Vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya zinapoendelea kushika kasi humu nchini, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amezuru baadhi ya kaunti za Mlima Kenya ili kuimarisha operesheni hiyo. Akizungumza alipokutana na maafisa wa usalama katika eneo hilo, Waziri Kindiki alitangaza kuhamishwa kwa maafisa wote wa polisi ambao wamehudumu katika kituo kimoja cha polisi kwa zaidi ya miaka 3, akisema baadhi yao ndio wanaoshirikiana na walaguzi wa pombe haramu kuendeleza biashara zao.
All officers who have served for more than 3 years anywhere in Kenya must leave to other stations, and that exercise begins today. There are characters there who have stayed in one police station, junior officers, for 9 years, 15 years, 7 years, 8 years. They are the ones who have entered into the unholy alliance with some of the people who are destroying the country, and they are the ones even who arrange protection fees.
Kindiki akisema lengo kuu la zoezi hilo ni kuimarisha utoaji wa huduma katika sekta ya usalama.
This is a war to save Kenya. The economy is going to collapse. The social systems will collapse, and there will be nobody to run the country.
Kindiki akisema vita dhidi ya pombe haramu hazitakoma hadi ulaguzi huo uishe, huku akionya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuingilia operesheni hizo.
This is a timeless operation. It has no time frame. This time round we have said, just like the fight against terror is timeless, the fight against banditry is timeless, the fight against narcotics and illicit and toxic substances is also going to be timeless. Now, the moment you introduce a politician, the characterization of the matter as a security operation is lost. They must use the forums they have and the influence they have over the people who have elected them to persuade the people to support this operation and to support government and to support this cause. Kazi yao itaishia hapo. Wanatuombee na waambie watu hii kitu ni mzuri, ni ya kuokoa taifa.
Kindiki akitoa wito kwa maafisa wote wa serikali wanaojihusisha au kushirikiana na walaguzi wa pombe haramu kwa njia moja au lingine kukoma kabla hajakumbana na sheria.
Any public official who is in this business must stop. Must stop and look for some other business, an alternative business. Right?
Yes, sir.
It is a directive because you cannot enforce the law if you are conflicted.
Isaac Musyoka, Undugu TV.